Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni tarehe 29 za mwezi wa 8 mwaka 2024. Nimeeleza katika masiku ambayo nilikuwa niko ofisini kwa ajili ya kuleta madaftari lakini pia vifaa vya shule. Lengo kuu si kumsaidia tu mtoto yatima, lengo kuu ni kumlea, kuhakikisha kwamba namna atakavyovaa na namna atakavyoishi. Lakini ni kuombe sana ambao unanitazama kupitia video clip hii, safari yetu kama unavyoiona tumetoka mbali sana kutoka katika ofisi yetu ya Kinama na kuja huku. Lengo letu likubwa ni kuja kuhakikisha kwamba tunawalea na kuweza kuwasomesha watoto mayatima. Nimeomba 200,000 kwa watu ambao wasiozidi ni watu 22, na alhamdulillah safari yetu imetimba na imefika salama, na kama unavyoona sasa kupitia video clip tayari tukiwa katika maandalizi ya kuanza kuwavika watoto. Ukimtazama namna alivyokuwa amevaa mwanzo, mavazi yake, namna anavyoishi, picha na macho yanakuonesha angelikuwa ni mtoto wako singeliweza kumtupilia. Hatukuona kwamba tumpatie madaftari tu akwende, kwa sababu unapompatia mtu madaftari jiulize uniform yuko nazo, na unapompatia mtu uniform lakini pia jiulize shakoshi katika kipindi cha mvua lazima ahifadhi. Lakini sisi nguvu zetu kwa nguvu za pamoja, kwa wewe ambaye katika wale watu 22 tayari wa kwanza wa pili mpaka 20 tuko nao, tunaendelea kuanza sasa rasmi kuweza kuwakabidhi watoto, kuwapatia madaftari kama unavyoona, kuwavika uniform kama unavyoona. Lakini moja katika vitu ambavyo pengine tumeafilika, lakini tulikuja kujikumbusha hapa mwisho, kwa sababu wako watoto ambao vichwa vyao lazima wapate stara, hasa watoto wa kike. Kwa hiyo tukaona kwamba tuwekeze nguvu katika majirbabi hayo. Jirbabi bado ni chache na tutakuwa tuna shida ya jirbabi zisizopungua 22, na gharama ya jirbabi moja ni pesa ndogo sana, pesa franga 20,000, na sisi tuna shida ya jirbabi 22. Unaweza kuwa haukuchangia makae, unaweza kuwa haukuchangia shakoshi, lakini na jirbabi ushindwe. Anavaa mtoto kwa kupitia nguvu ya sadaka yako, unamvika mtoto stara, kwa sababu sisi hapa hatuwasaidii tu, tunawalea, tunawafundisha maadili ya Uislamu, tunawafundisha usafi baina yao. Hawa watu wazazi wao wametangulia makaburini, siku ambapo wewe utaingia kaburini, Mungu aje kukuonesha wema wa haya ambao ulioweza kuyafanya. Malipo makubwa tutaraji kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikuombe sasa kupitia namba hiyo ya Lumicash unaweza ukachangia jirbab, au na wewe ukamchukua mtoto mmoja ambaye ni yatima ukamlea kwa kupitia gharama yako ya 200,000 tu kwa mwaka mzima. Hapa mimi nimetizama ni shule tu, sijatizama kula kwake, sijatizama gharama zake, labda pengine ataumwa. Mimi nimetizama ni upande wa shule tu, apate uniform, apate makae hayo, apate shakoshi hizo na viatu pia watakuwa wamekabidhiwa. Nguvu ya sadaka katika wote ambao mliolipa sadaka zenu, na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kila la kheri, akubarikieni katika maisha yenu. Lakini tumeona isibure hili, angalau tupate angalau kuchangia nao. Baada ya kuchangia nao, tuombe dua wale ambao wametoa sadaka zao. Miongoni mwao nina imani kwamba kutoa sio utajiri, kutoa ni kuwezeshwa na Mungu. Kupitia dua ya hawa watakapoitika amin, nina imani popote ulipo Mungu anaweza akakufungulia riski na mengi katika maisha yako. Leo ni siku rasmi na bado nitarejea tena hapa, naenda tena kukusanya, na wewe unaweza ukanipatia sadaka yako ya 200,000, na wewe unaweza ukanipatia madaftari, uniform. Tukiungana kwa pamoja, watoto ni 22 tu ndio nimekusudia, lakini kwa namna leo walivyowapata inaonekana bado wangaliki wengi. Nitaendelea kuwasimamia, nitaendelea kuhakikisha kwamba tumeyafanikisha haya. Wataingia mundani watasoma, wataingia mundani watasali. Sio kumpa tu masomo tu haya ya kidunia, na Qur'ani lazima pia watakuwa wamesimamiwa kwa nguvu na pamoja ambazo tutakazokuwa tuko nazo. Nikubebe moja kwa moja sehemu ambapo niko najenga. Nadhani unaona tayari niko katika sharpante. Lengo langu ni kumaliza hapo, waanze kuja kusoma na kuweza kuisoma dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ni mwongozo wa maisha yetu. Kama leo dunia inabadilika, leo kama vishawishi ni vingi, kama watu wataisoma Qur'an wakakuwa na akida yao nzuri, wakampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaweza kuwa tumewakuza watoto katika maadili yaliyokuwa mema ya Uislamu. Lakini waingia dini hatutawaacha, kwa sababu tunawasilimisha na wao watakuja hapa kusoma. Lengo ni kuwalea. Lengo hii ni internat ambayo itakuja kuwalea waingia dini, lakini ndani na watoto mayatima ambao tuko nao Kwa nguvu za pamoja. Naomba sasa sadaka pia ya sharpanti ya mabati ni 2,100,000 na franga 16,000. Nitakuwa nimenunua mabati, nitakuwa nimekamilisha na hizo mbao, nitakuwa nimeyakamilisha. Alhamdulillah, mabati ya mwanzo tuko nayo ni hayo. Unaweza ukachangia katika upande wa sharpanti ukawawekea hawa watoto wakija kusoma Qur'ani, kuna baraka kwako. Hauna katika upande hayo, chukua basi angalau mbao zote. Hauna katika hilo, toa mabati yako matano. Hauna katika mabati, nunua basi madaftari. Hauna katika madaftari, la 20,000 ni kwa ajili ya mijitandio. Hauna katika hilo, isambaze basi video clip katika magrupu mbalimbali, yanaweza yakawagusa watu wenye mapenzi na Uislamu. Wakija tukiwekeza nguvu za pamoja, tutaraji malipo kwa Mungu. Namba yangu niyo hapo ya WhatsApp, unaweza ukaona nilichokifanya kimekufurahisha kwa kumlea, kumsaidia mtoto yatima. Unaweza ukachangia kupitia namba hiyo ya Lumicash, ima kodi ya Lumicash. Hauna basi sambazia video clip hii, inaweza ikawagusa watu wenye mapenzi na Uislamu. Walionipa sadaka zao katika wale watu 22, bado tunaendelea kutoa ripoti na bado tunahitaji watu wengine kwa sababu idadi bado haijakamilika. Mungu atubariki.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.